Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu, nadhani nafahamu kama ndicho kibentini chake, ndiye mwanaume wake ambao anatamba naye huko Afrika ya Kusini, huko South Africa, kwa sababu ndiko ambako makazi yake yapo huyu Zari the Boss Lady. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine huku Bongo, ambapo yupo na bibie Zuhura. Nadhani nafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa wana mahusiano na sio mahusiano tu, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali haikuwa public sana, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa, Diamond Platnumz akiweza kumwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali ya Tanzania ya Jamhuri inafahamu hilo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Naseeb Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini bwana, za chini ya kapeti za uvunguni kabisa, zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kwa mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB, kwa kuna baadhi ya mambo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kudodosa na kuweza kumhoji hilo swali la aina hiyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu, ni habari tu za uongo ambazo inabidi tuzipotezee. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba hizo habari ni za kweli kabisa, sio kwamba watu wanazusha, no, ni habari ambazo zipo na ni kweli ambao upo kweli. Zuchu ni mjamzito kweli, Zuchu ana kibendi, ana mimba Diamond Platnumz. Ehe, na siku za hivi karibuni, habari njema zaidi, anatarajia kujifungua. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye bibi Zuhura anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Nadhani nafahamu kama kuna vipimo ambavyo inaweza kufahamu mtoto ameweza kukaaje tumboni, lakini pia ni jinsia ya mtoto inaweza kufahamika kupitia hivyo vipimo. Ndio maana Baba Levo aliweza kusema kwamba mtoto ambaye huyu bibi Zuhura anatarajia kujifungua ni mtoto huyo wa jinsia ya kiume. Kwa Zuchu bwana ni mjamzito na mama kijacho, lakini mtoto ambaye anatarajia kujifungua basi ni huyo mtoto wa kiume. Japokuwa bibi Zuhura yeye binafsi hakutaka hilo swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi. Ehe, hakutaka watu waweze kufahamu kama yeye ni mjamzito, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuulizwa hilo swali kwamba wewe bibi ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, au ni uvumi tu ambao ni mambo ya mitandao tu ambayo inabidi tuyapotezee. Lakini huyu bibi Zuhura hakuweza kulijibu lile swali direct, manake aliwacha hawa waandishi wa habari njia panda. Aliweza kusema kwamba kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibu, naomba tuliache kama lilivyo. I have no answer, I have no comment kwenye hilo swali, naomba tuliache kama lilivyo. Ni dhahiri kabisa bibi Zuhura hakutaka swala lake la yeye kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi, liweze kuwekwa public. Hatufahamu dhamira yake ilikuwa ni nini, lakini ndivyo ambavyo aliweza kuficha kuhusu swala lake la yeye kuwa mjamzito. Lakini Baba Levo, habari njema zaidi, basi baadaye kidogo kwenye moja interview aliweza kutujuza hayo mambo kwamba Zuchu tu ni vile ambavyo anaficha watu wasiweze kufahamu, lakini ukweli ni kwamba kweli ni mjamzito na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, na mtoto huyo ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo huyu Baba Levo aliweza kusema hivyo. Sasa kuna habari kubwa sana ambayo imeweza kunifanya leo niweze kuletea hii habari kwa wakati huu bwana. Huyu mzazi mwenzio wa Diamond Platnumz huyu Zari the Boss Lady kutoka huko Afrika ya Kusini, licha kwamba ana mpenzi wake, ana mume wake huyu Shakibu, lakini kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea. Tufahamu chanzo ni nini, Lakini ameweza kusema kwamba yeye ana ujauzito, ana mimba ya Diamond Platnumz, na hiyo mimba aliweza kuipata huko huko South Africa pindi Diamond Platnumz alivyokuwa ameweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki. Bwana Diamond Platnumz aliweza kufanya jana, aliweza kufanya trip moja ya trip kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki huko South Africa. Kwa hiyo kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi huko South Africa, kwa hiyo ilimbidi tu aweze kuchukua hoteli. Ndicho ambacho Diamond Platnumz aliweza kufanya hivyo, aliweza kuchukua hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Lakini huyu mzazi mwenzie, kama ambavyo siku zote wanasemaga bwana, wazazi huwa waachani. Huyu Zari the Boss Lady aliweza kucommunicate naye, kuwasiliana naye ili basi waweze kukutana huko hotelini ili basi waweze kupasha hivyo vipolo, na ndivyo ambavyo iliweza kufanyika bwana. Wawili hawa waliweza kukutana huko hotelini wakapasha vipolo. Ehe, nikisema kupasha vipolo nadhani unakuwa unafahamu kitu gani ambacho najaribu kukimaanisha hapo, maana yake wanakumbushia, wanakumbushia kale ka mchezo. Ehe, kwa hiyo waliweza kukutana huko hotelini basi waweze kukumbushia kale ka mchezo, kama ambavyo wanasemaga siku zote wazazi huwa hawaachani. Watu ambao walishakuwa kwenye familia na wakatengeneza familia au wakatengeneza watoto, basi wawili hawa kuachana ni ngumu, wanatengana tu kwa wakati, lakini wakikutana kwa namna moja ama nyingine lazima tu wapashe vipolo. Sio wote, ila walio wengi, asilimia zaidi ya 85 ndivyo ambavyo huwa inakuwa hivyo. Wazazi bwana huwa waachani. Wakisema wazazi hawaachani, basi fahamu fika kabisa wanachokuwa wanakiongelea, basi wanakuwa wanamaanisha, kwa sababu wameweza kuexperience, wengine wameweza kukiona, kukishuhudia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo huyu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz waliweza kutuhakikishia kwamba kweli wazazi hawaachani. Kwa hiyo waliweza kukutana huko hotelini basi waweze kupasha vipolo, na ndio hiyo siku ambayo huyu Zari the Boss Lady aliweza kupata huo ujauzito. Ehe, ndivyo ambavyo mambo yalivyo bwana. Ameweza kuonyesha kama ana furaha hivyo. Tufahamu kwa nini ameonyesha furaha kuweza kupata ujauzito wa Diamond Platnumz. Pengine Shakibu mpenzi wake huyo ameweza kupishana kidogo au ameweza kuachana, mimi na wewe hatufahamu, lakini nadhani tutaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya huyu Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyo Shakibu. Lakini ameweza kutufumbua wazi na kusema kwamba ana ujauzito, ana mimba hiyo ya Diamond Platnumz. Hatufahamu Bibi Zuhura ataweza kureact kitu gani kwenye hili, lakini najua fika kabisa Bibi Zuhura hawezi kunyamaza kimya, kwa sababu ni mtu ambaye sometimes wanakuwa wanapishana sana, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine, kuna mazingira fulani ambayo sio mazuri, ndio maana huyu Bibi Zuhura pamoja na Zari the Boss Lady kuna namna moja ama nyingine huwa hawaelewani vizuri. Kwa hili ambalo limeweza kutokea hawezi kulifumbia macho kabisa, lazima atalizungumza tena kwa ubaya sana. Kama ilivyo ada, wanawake bwana wakiamua kurusha maneno wanarusha ile ile mbaya bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, make sure unatuachia comment yako ili basi tuweze kwenda kuzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na hujasubscribe, chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. E bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.